Baada ya draw kufanyika hii leo ya hatua ya robo fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika nchini Misri, rasmi sasa klabu ya Dar es Salaam Young Africans ya nchini Tanzania itakutana na Rivers United kutoka nchini Nigeria. Wenyewe wananchi wanakuambia ni mechi ya kisasi, kwani ikumbukwe katika misimu kadhaa hapo nyuma klabu hii ya Dar es Salaam Young Africans ilitolewa na hawa Rivers United katika hatua ya awali kabisa ya kombe la shirikisho barani Afrika. Kwa hiyo wanakuambia ni mechi ya kisasi, kwani wana uhakika watafanikiwa kuifunga timu hiyo ya Rivers United kutoka nchini Nigeria na kufanikiwa kutinga hatua ya nusu fainali. Na mechi ambazo zitapigwa ni kwamba mwishoni mwa mwezi huu kati ya tarehe 21 mpaka tarehe 23 Yanga wataanzia ugenini dhidi ya Rivers, na kati ya tarehe 28 mpaka tarehe 30 Yanga atakuja atamalizia hapa Tanzania katika mechi yake ya pili, na kama atashinda atafanikiwa kwenda hatua ya nusu fainali moja kwa moja. Sasa mara baada ya timu hiyo kupangiwa hao Rivers United, rais wa klabu hiyo wa Yanga ameonyesha kufurahishwa sana na kupangiwa timu hiyo, na katika video hii anaonekana rais wa Yanga akienjoy sana baada ya timu hiyo kupangiwa Rivers United. Hebu mtazame hapa. Dondosha comment chini ya video hii mara baada ya klabu hiyo ya Dar es Salaam Young Africans kupangiwa Rivers United kutoka nchini Nigeria. Pia nikumbushe kusubscribe YouTube channel yetu kama bado hujafanya hivyo, lakini pia unaweza kutufollow kwenye mitandao yetu ya kijamii. Kwa Instagram tunatumia @onemaxtz, Facebook pia tunatumia @onemaxtz. Mpaka wakati mwingine, bye bye.